Mtazamaji, tukutaarifu, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube. Tunapatikana wapi? At LookUPTV. Tuma jina lako, rafa yako, utuambie unatutazama kutoka wapi, kutoka kaunti zote 47, na tutakuwa tunaisoma rafa yako kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Andamana nasi hadi tamati. Hospitali ya Level 4 ya Naivasha imegonga vichwa vya habari kufuatia utata unaotokana na kifo cha Rebecca Wangari, mwanamke wa miaka 23 aliyefariki kwa madai ya kutoshughulikiwa na madaktari kwa wakati alipowasili katika kituo hicho cha afya kujifungua. Mwanamke huyo alifuja damu baada ya kujifungua mwenyewe. Wakazi wa Naivasha walikasirishwa sana na kisa hicho, huku wakieleza kuwa si kisa cha kwanza kufanyika katika hospitali hiyo ya Naivasha. Hata hivyo, wahudumu wa afya wamekanusha madai huku wakipania kuendeleza uchunguzi wa kisa hicho. Familia na marafiki sasa wanalilia haki kwa mwenda zao.
Wakazi wa Naivasha wameandamana baada ya kifo cha Rebecca Wangari aliyeaga baada ya kufuja damu nyingi baada ya kujifungua katika hospitali ya Level 5 ya Naivasha. Ndugu ya marehemu akiwa mnyonge. Kifo chake Rebecca Wangari kimeibua wasiwasi, huzuni na chuki miongoni mwa wakazi na wandani wake ambao wangali wamepigwa na butwaa kutokana na kisa hicho.
Tukarudi tena tukakuta amevalishwa hizo nguo za theater na ako na lebo amesign, akatuambia amesign. Sasa sisi tukaongojea aende theater, tukakaa, tukarudi, tukaenda, bado tunampata hapo nje ameinamilia, hajapelekwa. Sasa ilibidi mtoto ajitoe peke yake after apelekwe, kupelekwa huko ndani. Sasa tukaacha wameingia huko leba, sisi tukaenda. Sasa on Sunday asubuhi venye alikuja hiyo nini, unaona hiyo Saturday jioni akiwa huko ndani tulikuwa tunaona hao madaktari wakikimbia kimbia juu angalie hajatoka huko kwa leba huko ndani, tunashindwa ni nini mbaya, na tuliambiwa amepata katoto.
Kulingana na Samuel Muhari nduguye, kuchelewa kumshughulikia Wangari na uzembe miongoni mwa baadhi ya maafisa wa afya waliofaa kumshughulikia ndicho chanzo kuu cha kifo chake. Alidai kuwa marehemu alingoja kwa zaidi ya masaa 8 kabla ya kushughulikiwa.
Huko ndani tulisimama hapo nje na bro yangu, tunasikia Wangari anapiga nduru akituita huko ndani, anatuita, anatuita, anatuita. Sasa vile anatuita akanyamaza tu once, akaisha hiyo, akaisha nini, akashindwa kuongea, akazimia. Sasa on Sunday tukienda huko ward tukampata. Sasa alikuwa anatupea hii story, anatuambia alikuwa amesurroundiwa na manasi kaa 10, amemshika mkono kila mahali, anajaribu kupiga nduru. Sasa anajaribu kuwabembeleza waachane na yeye juu walikuwa tu wanamshona, wanamuingisha mkono mara kaa 10, anajaribu kupiga nduru, hakuna.
Wakati wa mimba yake kutoka mwanzo hajawahi kuwa na kesi yoyote, na alikuwa anakuja tu kliniki vizuri mpaka wanamwambia date. Kwa hivyo hakukuwa na shida yoyote.
Kiongozi wa eneo hilo Simon Peter alisema kuwa hospitali hiyo imekuwa na visa vya maafa ya wajawazito.
Kuna kesi tumesikia zimehusiana na watu kupoteza maisha yao hapa. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kinongi. Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa flow, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake. Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia.
Msimamizi katika hospitali hiyo Elisha Musheru amekanusha madai hayo huku akisema kuwa kisa hicho ni mojawapo ya visa vya bahati mbaya, huku akinuia kuanzisha uchunguzi katika kifo cha Wangari.
Unless we have the end part of the report, which will inform us of exactly what happened to this mom. But the mom was taken care of, the nurses were present, the doctors were present, and they did everything else they could do with what they had.
The mother came to the labor floor where she was being monitored by midwives. When they saw that the situation is critical, they called the medical officers. Unfortunately, the medical officers were handling several other cases in maternity theater. I remember there were two, from the preliminary report, I was told there are two mothers who were on waiting to go into maternity theater, and she was the third.
Uchunguzi umeanzishwa huku familia ikidai haki. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.